Mtazamaji, hofu kuhusu ongezeko la maradhi ya akili nchini imeibuka upya kufuatia takwimu zinazoonyesha kwamba hakuna hatari zaidi endapo serikali haitashughulikia afya ya akili ipasavyo.
Naam, hii ni kufuatia ripoti ya jopo kazi iliyobuniwa mwaka wa 2019 na Rais Uhuru Kenyatta kutathmini hali ya afya ya akili nchini, lililosema kuwa kuna haja ya dharura kuangazia maradhi ya akili. Steve Shitera na taarifa hii.
Huku taifa likiwa bado linakabiliana na janga la korona, idadi ya wagonjwa wa akili inazidi kuongezeka. Na kulingana na takwimu katika ripoti ya jopo kazi linaloongozwa na Daktari Frank Njenga, mtaalamu wa afya ya akili, Mkenya mmoja kati ya wanne ana matatizo ya akili. Na sasa imebainika kwamba athari za janga la korona zimechangia pakubwa kuongezeka kwa magonjwa ya akili.
We have established that about 11% of normal looking, healthy looking Kenyans have a mental health need of one sort or another.
Daktari Catherine Mutisia, tabibu wa magonjwa ya akili, anasema kwamba idadi ya wanaume walioathirika na matatizo ya akili ni ya juu zaidi kuliko wenzao wa kike.
Na wanaume huwa kama hawezi pata ile mapato ya kuangalia jamii, huwa hiyo kitu inawasumbua sana. So tumeona watu wengi wanaanza kupata magonjwa za akili. Hata kama wamama wengi wanapata ugonjwa ya depression, unapata kwamba wanaume wenye watapata depression watakaa sana bila kuenda hospitali, na wengi wao wanakata tamaa na wanaamua kujiua.
John Kennedy ni mfano mwafaka wa taswira hii. Aligeukia kikombe cha mtindi kuepuka majukumu nyumbani na nusra aangamie.
Baadaye napata nimekunywa kiwango ya kwamba siku hata nafika kwangu, nilikuwa nalalabaka kwa mtaro. Ile pesa yote nafanyia kazi ilikuwa inaenda kwa pombe.
There are many people out there ambao hawana msaada na hawajui what to do, because in the final analysis watu nyumbani wanafikiria huyu amekuwa useless.
Amepata usaidizi katika kituo hiki cha kurekebisha tabia cha Serenity mtaani Kasarani na anakiri kuasi ulevi.
Nilikuwa nakunywa pombe nijiondolee shida. Ila hapa nimefuzwa hiyo pombe hata nikilewa shida nitazipata pale.
Kennedy akiwa anawakilisha idadi kubwa ya Wakenya wanaohangaika na hali hii hapa nchini. Jopo kazi la afya ya akili limeorodhesha mapendekezo kadha wa kadha kuzuia mzigo wa ugonjwa wa akili kuzidi kuwa mzito. Miongoni mwa mapendekezo ni pamoja na serikali kujenga hospitali ya kisasa ya kutibu magonjwa ya akili, kufadhili vilivyo matibabu ya magonjwa ya akili na kampeni ya kutokomeza kabisa unyanyapaa dhidi ya wagonjwa wa akili. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.